There's no way William Ruto will become president next year.
Kalonzo amesema one term, itakuwaje?
Kalonzo ndio huyo. Si mumeona kichwa ya Kalonzo nywele imepungua kwa sababu ya mateso ya hii mtu.
By June, Ruto atabaki peke yake.
Watashangaa.
They need renaissance. Let me not say political renaissance, because it will, the party that is also below. They need a renaissance in terms of leadership, Mr. Speaker.
Senator, Senator Cherargei, do you want to be informed by Senator Osotsi?
Safe disposal. No, no, no. I will listen to his submissions later.
Thank you. Proceed.
And today, Senator Osotsi is still shining like the aluminium foil. I don't know what he has eaten today. Mr.
Wanachukua vitambaa ya white, wanakatakata, wanafunga. Moses Kuria, funga kitambaa. So, endeni mkachukue pesa. So mimi lazima ningetetea the true and genuine Wakorino in this country. Lazima ningetetea hawa.
Yeah, hata Gavana Kang'ata amefurahia sana. Hata yeye nimemsikia akisema. Na kama kuna mtu atataka witness ya kusema Kang'ata alisema ni mimi, ni mimi nimeona. Kang'ata, wewe ni mtu mwelevu. Umesema na umesika na umefuata. Na wewe ni mtu utafika mbinguni kwa sababu unasikiza vizuri. Na wewe ni mtu ya kusikiza ground, ndio maana una smile. Na ndio maana uliandika barua siku ile. Na kama unajua kuandika barua, unajua kuingia kwa chama mzuri. Na kama utaingia chama mzuri, utaingia chama ya DCP. Na kama utaingia chama ya DCP, watu wanaweza kukumbuka. Lakini ukijidanganya kama huyo msichana alikuwa hapa, mambo ambayo imemfanyikia itakufanyikia wewe.
Hapa mbele, miaka michache inayokuja, utakuwa unalipwa kwa kuwa na miti katika shamba yako. So anzeni kujipanga. Mimi nimejipanga tayari, napanda miti. Na sitaki mseme sikuwaambia. Kila mtu aanze kupanda miti, kwa sababu miti ni biashara ya kesho. Ninyi mnanielewa? Na sio ya kwamba ati utauza miti, hapana, utalipwa tu kwa kuwa na miti katika shamba yako.
Amesema ati amekiri ya kuwa sio lazima achaguliwe, sababu anajua once impeached, you are permanently impeached. You cannot run for any position in the Republic of Kenya. That is the constitution. Na Martha Koome, Chief Justice, alisema, mnakumbuka Governor Sonko alikuwa anataka kusimama after impeachment. Na Martha Koome, Chief Justice, akasema, once impeached, you are permanently impeached. Therefore, wewe mkabila, unajua anajaribu kupotosha watu Mount Kenya ati, "Oh, mimi nasimama rais." Unasimama rais wa nchi gani? Hata Uganda huwezi simama, hata Congo, hata Somalia huwezi simama. You are permanently impeached.
Our interest here is to debate things soberly. But if the environment does not allow for us to debate soberly, we will act the way these short men want us to act. We will be short like them. Madam Speaker, you are not a short man. Why are you heckling?
Bombastic side eye.
Madam Speaker,
What's your point of order, Senator Mandago?
You cannot threaten us, Senator for Nairobi. For the first time, I have also spoken about this thing of threatening, and you know I rarely speak about these matters. Look, things that look like discipline.
Madam Speaker,
Senator, I hope you will take the wisdom of that objection from Senator Mandago.
Madam Speaker, I am not obliged to be lectured to listen to anyone. We have children. If you feel the need to lecture anyone, go home and lecture your children.
Number two, kuanzia Januari tunapunguza NHIF ile mnalipa 500, wale wa chini wanakuja shilingi 300 vile niliwaambia.
Ruto lies.
Na wale ambao hamuna uwezo ya kulipa hata hiyo 300, serikali ya Kenya itawalipia.
And all the time.
Kwa sababu tutapima hali ya kila mwananchi. Na kila mmoja wetu kama taifa tutaenda hospitali, kila mmoja wetu atatibiwa na utaenda nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote.
For that is his nature. Shindwe.
Kuna hii mtu anaitwa Rigathi Gachagua ama Wamunyoro. Hii mtu wakisha kunywa muratina, wanaamuka usubuhi, wanasema sisi tutaanzisha chama chetu cha kupinga COTU. Hao ni watu ambao ni wale sisi huita washenzi sana. Ningelipendelea koti imwachilie aje asimame na William Samoei Ruto, tumuonyeshe kile ambacho kilifanya punda asimee pembe.
Aha. Wameenda pale, mnabii ya uongo ametokea pale, anasema ati Mungu amemwambia ati Kasongo atakuwa two term. Kwa jina ya Yesu, manabii ya uongo washi.
Mkiona Uhuru Kenyatta, mumwambie mimi simuogopi, aache kuchoka akinitumia Mungiki. Alikuwa na polisi na jeshi, hatukumuogopa, hatutakuogopa sababu ya Mungiki, Uhuru Kenyatta. Hatutakuogopa because you have recruited Raila Odinga to help you with violence to try and blackmail government. Sorry Bishop, rĩmwe nĩ thiaga ngahiũkĩrwo, no ndĩrĩ o mũhonoku.
Tuliona chama cha UDA jana kilitumia digital platform, kwamba mtu anakuja na laptop ama iPad, anapiga kura hapo kwa iPad. So ukipiga kura, inapeperushwa inaenda State House kwanza. Sababu sasa haiko kwa debe. Lakini yetu ni kura ambayo unaona ni sanduku iko, unaweka kura yako hapo, na mnahesabu vile inahesabika.
Simbo, simbo, simbo.
And if church ministers are not safe, who is safe in Kenya?
In whose hands are we safe? In whose hands are we safe?
Who is safe? Because ordinarily, retired moderator, when you are in trouble, you either run to your pastor or to the police station.
Oh my God!
Sifuna should look for a position of governor. He should remain as a senator or a member of parliament. He has not reached the level of fighting for presidency. And in any case, we don't want young people who become president in this country because they can mess us up.
What are you saying, bwana? What are you saying? What is he saying?
Because in all the society, the top leadership is often guided by elders.
Tomorrow, every citizen who will come to Nyayo Stadium, you will go back with a course paid for by the University of Arizona.
Nini?
Mheshimiwa, kuna wakati nyie kama upinzani mlisema hamna imani ama hamjaridhishwa na vile IEBC inaendeleza mambo yake. Sijui kama saa hizi Okay.
bado tutashikilia hapo. Bado tutashikilia hapo na tunasema hivi.
Sasa wasiwasi uko wapi,
Mheshimiwa? Imesalia zaidi ya mwaka mmoja uchaguzi ufanyike. Sasa tuko mwezi Mei, tuko June. August mwaka huu ikifika itakuwa 1 year uchaguzi ufanyike. Na tume ya IEBC ni bado haijashikilia yale ambayo tuliwahimiza tulipoenda kuwaona sisi zote viongozi wa United Alternative Government, tulienda pale kwa IEBC na tukakubaliana kwamba kila mahali tutakuwa tukishauriana, na kwamba tukasema tuteue kamati maalum sisi kama alternative government, tukafanya jambo hilo.
Okay.
Wao walikuwa pia wateue kamati yao, hawajafanya hivyo. Ni kama waliingiliwa na Bwana Ruto akaambiwa, "We, hapana deal na wapinzani." We must tell Bwana Ruto na serikali ya Kenya Kwanza kwamba Kenya is a constitutional democracy. Haiwezekani kamwe kwamba anatoa ushauri wa mwisho mwisho kusema usifanye hili ama ufanye hivi.
Kwa hivyo IEBC tumewatia katika hali tahadhari kwamba shirika la Smartmatic, right? Wao hawapaswi kamwe kuendesha shughuli za kupiga kura ama kujiandaa kwa kura ambazo zinatarajiwa. Shirika lingine pale, kampuni inaitwa Infolycos, ni kampuni ya Ugiriki ambayo ndio sasa inakuwa ina print makaratasi ya kupigia kura Athens, Greece. Tunasema hiyo kwanza iko chini ya shirika la ulimwengu kila mahali, Europe kila mahali, wanachunguliwa on tax evasion, mambo kama hayo. Smartmatic ndio hata ilikuwa inasaidia Maduro ambaye sasa amekamatwa ako korokoro. Ni shirika la kutoka nje ya Venezuela. Kumbuka yule jamaa yule Camargo yule. Ni mambo ya wazi kwamba haiwezekani tume ya uchaguzi wa IEBC iendelee, ijiandae kwa uchaguzi ujao ikitumia mashirika hayo mawili. Sisi tunataka wao waweke wazi. Waweke wazi msimamo, watu wengine wafanye tenda, ndio tuanze kujipanga vizuri, kujiandaa kama nchi. Sasa
unajua nyinyi kuna kitu yenye hamjui, hawa viongozi kuna kitu yenye hawajui. Unajua hawa viongozi wanashinda wakisema ati oh, Sifuna ameanza juzi, hajatosha kukuwa president, ati oh, sijui nini nini, ndiye ametoka tu huko juzi, ashaanza kuwa na hizo makiherehere ya kutaka kukuwa president. Mi nawaambia hivi, Sifuna, sio nyinyi viongozi ndio mnachagua tu mtu mwenye atakuwa kiongozi ama mwenye atakuwa president, ni sisi wananchi. Sisi wananchi ndio tumekubali na tumesema Sifuna for president. Unaona? Sasa nyinyi hamuelewi. Nyinyi mnashinda mkisema hapo, oh, sijui ndiye ameanza, sijui oh, ataambia nini watu, sijui huyu ndio nani, ametokea wapi. Hapana, si hivyo, nyinyi hamuelewi. Sisi wananchi ndio tunachagua kiongozi bora. Hivyo sasa ndio mnafaa muelewe sasa. Sasa hii story yenye mnashinda hapo mkisema ati oh, sijui Sifuna, sijui nini nini, hiyo story nyinyi msahau, sawa? Nyinyi msahau, sawa? Mjue hiyo utofauti sasa kutoka hapo mpaka hapo sasa najua mmeelewa, si ndio? Sasa mwache kushinda mkisema sema sijui oh, sijui nini. Wenye tumesema Team Sifuna, tubaki na hiyo vile tumesema tu hivyo, acha tubaki tu na hiyo msimamo. Unajua kukuwa na msimamo inakuanga fiti tena, sawa? Haina haja tena tuanze kushinda like tena tumeanza kugeuka, tumeanza kurukaruka mambo. Ama nyinyi mnasema kama sio Sifuna basi ni nani? Although sisi tunajua ni bora tu, bora mwenye ako kwa kiti atoke, si ndio? Sasa kutoka hapo hivyo mwenye tunamweka hapo hivyo, sisi wenyewe tunajua ni nani, si ndio? Hata kama, hata sio chini ya maji, tunajua na ni ukweli, tunajua ni nani tunamweka hapo hivyo. So hii story yenye mimi nimeshinda nikisikia hapa viongozi wakisema, oh, sijui Sifuna, sijui ni mdogo, sijui ni mtoto mdogo, ama sijui anadanganya, sijui nini nini. Mtu anadanganya anajaza hivyo crowd? Hebu mwacheni hiyo mambo yenu hiyo, sawa? Sio nyinyi viongozi ndio mnatuchagulia viongozi, ni sisi raia, sisi wananchi, raia wa Kenya, si ndio? Kama